Jamaa alikuwa amebeba maua akisubiri kwenda kuonana na mpenzi wake. Ghafla akazama kwenye mtaro kwa ajili ya kumwokoa huyu paka. Jamaa alikuwa yuko tayari kuchafuka ili akaokoe akatoto paka. Akaangalia saa akagundua amechelewa. Akamrudisha paka kwa binti anayemiliki kwa kono lake la kushoto. Akaanza kukimbia kuelekea kwa mpenzi wake, njiani akapigana kikumbo na huyu dada. Alipofika kwenye huo mgahawa, mpenzi wake alijibana pua kutokana na harufu mbaya aliyokuwa anatoa.
Unaonekana haujali kabisa anniversary yetu.
Sio kwamba sijali, njiani nilikutana na mtoto wa paka ilibidi nimwokoe.
Tom, wewe ni mwanaume mwenye roho nzuri sana, lakini mimi na wewe hatuendani. Kuanzia leo naomba tuachane.
Binti akachukua zawadi ya mdoli aliyopewa na Tom akaiweka kwenye kiti akamwambia Tom kama vipi,
anzisha mahusiano na hili mdoli lako.
Tom alijaribu kumbembeleza binti ikashindikana. Mahusiano ya kwanza ya Tom yakawa yamevunjika. Akauangalia ule mdoli uliokuwa mbele yake, akauzaba kofi. Baadaye akautupa jalalani. Wakati huo wanafunzi watatu walikuwa wanamwangalia Tom. Alice akagundua kwamba Tom ndo mwanaume aliyegongana naye dakika chache zilizopita. Marafiki wa Alice walikubaliana kumzingua Tom. Wakati Alice yu mwenye mawazo, marafiki zake wakamchukua wakamsukumia mbele ya Tom. Ilibaki kidogo Tom na Alice wagongane vichwa.
Kaka, naomba unisaidie kununua sigara kwenye duka lililoko upande wa pili wa barabara.
Tom akamwambia Alice hawezi kufanya upumbavu kama huo.
We mkaka, nisaidie, mbona unaonekana una roho nzuri?
Mimi ni jamaa fulani hivi mwenye roho mbaya sana, siwezi nikakusaidia katika hilo. Alice akamgusa na kidole akajitabasamisha. Uzuri wa Alice ulimfanya Tom arojoke akaenda kuwanunulia vitu hawa wadada. Na kushauri uache sigara, sio nzuri. Marafiki zake wakagundua Tom hajanunua sigara, amenunua maharage yaliyosagwa.
Anko, kwa nini umetufanyia hivi?
Mshikaji akamwambia inabidi wautumie ujana wao kufanya vitu vya maana. Alice alikuwa na superpower, akakimbia akakimbia akapaa juu, akapaa akapaa, akaja kudondokea mbele ya Tom. Akampiga mshikaji kisi moja mujarabu.
Hii kisi ni kama zawadi, wewe ni mtu wa kwanza kunikataza kuvuta sigara.
Akaomba namba za simu za Tom. Tom alitumbua macho akawa anamshangaa Alice. Alice alikuwa anamtania Tom, anapenda sana kuona wanaume wanavyopaga mbele yake.
Tom, nitakuja kukutafuta usiku wa leo, sawa? Sasa hivi kuna sehemu nawahi.
Kabla hajaondoka akampiga mshikaji busu fulani vila mbalimbali. Kutoka siku hiyo Tom hakufanikiwa kuonana tena na Alice. Miaka 3 ikapita. Tom alikuwa anafanya kazi ya kuuza supermarket. Uhandsome wa Tom ulifanya wanafunzi wajitokeze kwa wingi kupiga naye picha na wanunui kitu chochote. Mauzo ya supermarket yakawa yanashuka kila siku. Tom na baba yake huwa wanauza hii supermarket kwa zamu. Kwa kuwa baba yake amelazwa hospitali, ilibidi Tom akeshe kuuza hii supermarket. Tom alikuwa anachoka sana, akatangaza kuwa anahitaji mfanyakazi. Wakati Tom akiwa ameuchapa usingizi nje ya duka, Alice akawa anakuja. Alice alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili sana shule. Baada ya kumaliza chuo akaacha kazi inayomlipa mshahara mkubwa. Akaamua kuja kuomba kazi hapa kwenye supermarket ya Tom inayokaribia kufilisika. Tom akashtuka kutoka usingizini. Akahisi kama ameshakufa yuko mbinguni amekutana na malaika. Alice aliposema amekuja kuomba kazi, Tom alikimbia kumtafutia maji ya kunywa. Tom akakumbuka amewahi kuonana na Alice miaka 3 iliyopita kule barabarani na walimzingua akiwa anasoma. Siku hiyo Tom alikuwa ametoka kuachwa. Alice akacheza na hisia zake kwa kumkisi. Tom aliangalia vyeti vya Alice. Alice ana A kama zote, mtoto kafaulu kichizi. Akatafuta sababu ya kutokumpa kazi. Hii kazi ni ya usiku, hautaiweza.
Napenda kukesha kama popo.
Sio vizuri kwa mwanamke kufanya kazi peke yake usiku.
Usijali, mimi najua kupigana.
Inaonekana unaishi mbali sana na hapa.
Nitakuwa siendi nyumbani, nitakuwa nalala hapo nje.
Tom alileta sababu kibao za kumkataa Alice, lakini Alice aliendelea kumng'ang'ania. Tom alimaindi kichizi. Alice akamwambia Tom, unaonekana umechoka sana. Kunywa hii chai yenye majani ya asili inaondoa uchovu. Sitaki. Alice aliamua kuinywa ile chai mbele ya Tom ili kuthibitisha kwamba hajaweka kitu chochote kibaya.
Naenda chooni.
Alice alivyoondoka, Tom akanywa ile chai haraka haraka. Kwa kuwa Tom alikuwa hajalala siku mbili, usingizi mzito ukampitia. Aliposhtuka kutoka usingizini alikutana na mzee anakula tambi pembeni yake. Alipaniki kichizi, supermarket nzima ilikuwa imejaa wateja. Wakati Tom amepagawa anajiuliza nini kinaendelea. Alice akamwambia Tom, nakuja kuanza kazi kesho. Kesho kuna watu wengine wanawafanyia interview, usije hadi nikupigie mimi simu. Alice akaanza kulia. Tom akamwambia nimekuajiri, nimekuajiri. Kutoka siku hiyo Alice akawa ameajiriwa. Kesho yake Tom akamfundisha Alice namna ya kutumia kabati la pesa. Alice akamwambia anajua kutumia hilo kabati.
Nishawahi kufanya kazi ya uhasibu.
Bila shaka unajua aina zote za sigara, sio?
Sijawahi kuvuta sigara.
Tom akaanza kucheka. Miaka 3 iliyopita ulinituma nikakununulia sigara. Leo unajifahamu sijui sigara. Sigara ndo bidhaa pekee ambayo inabidi umpe mteja moja kwa moja, hauruhusiwi kumpa mtoto.
Tuigize kama wewe ndo mteja wa sigara.
Tom akakataa, akajitafutisha shughuli nyingine ya kufanya akaondoka. Alice alimwangalia Tom akiondoka, akajitabasamisha. Ilipofika mchana, Alice alimwambia Tom kuna sehemu anataka kwenda. Tom akamfuata nyuma akamwambia aweke hela vizuri, vishandu atakuja kumuibia. Baada ya Alice kuondoka, Tom akagundua kuna kitu hakiko sawa. Tom akakumbuka kuna mteja alikuja akampa noti 10,000 akaiweka kwenye hii kabati, lakini sasa hivi haioni. Kwa kuwa aliziona hela nyuma ya mfuko wa Alice, akaenda kuangalia kwenye CCTV kamera. Kwa bahati mbaya kamera zilikuwa hazionyeshi vizuri. Simu ya Alice ilikuwa haipatikani. Akakumbuka alivyolala usingizi mzito baada ya kunywa ile chai. Tom akahisi ametapeliwa. Mtandaoni taarifa ya habari ilikuwa inasema kuna wizi mpya umejitokeza, unafanywa na mabinti warembo wenye miaka 20. Akaenda kuangalia namba ya nyumba ya Alice kwenye mkataba walio sign. Akabonyeza mlango wa nyumba ya kina Alice, wanaume wawili wakamvutia ndani. Kumbe kulikuwa kuna biashara haramu inaendelea ndani ya ile nyumba.
Mapolisi wakajua Tom ndo mteja aliyekuja kununua madawa ya kulevya. Jamani, mimi sio mhalifu, nimekuja hapa kuchukua hela yangu. Mfanyakazi wangu ameniibia shilingi 500,000. Mapolisi walipousoma mkataba wa kazi wakagundua Tom hana hatia. Wakati Tom yuko njiani, mamake akampigia simu. Akamwambia Alice amerudi, yuko hapa anapanga panga pakti za sigara. Tom akakimbia haraka haraka hadi supermarket. Alifika akiwa na hema juu juu. Alikuta supermarket yao iko salama.
Naona umenikimbilia kwa furaha kwa sababu umenimisi.
Tom alivyokuwa anatoka nje ya supermarket akakutana na yule polisi aliyekutana naye mwanzo. Polisi alikuja kufanya uchunguzi. Alice aliyesikia mazungumzo ya Tom na polisi. Alimaindi kichizi baada ya kugundua kuwa Tom anahisi yeye ni mwizi, akaondoka kwa hasira.
Nilichukua hela kwa sababu mamako mzazi alisema amepatwa na dharura.
Tom alitafuta pa kuiweka sura yake kupakuta.
Wewe hauna tofauti na mameneja wengine, mnawajaji wafanyakazi bila kuwapa nafasi ya kuwasikiliza.
Alice amewahi kutumiwa kwa wizi kwenye kampuni aliyokuwa anafanya kazi mwanzoni. Tom alijaribu kujitetea.
Tom, naomba usinifuate, nitakuumiza.
Akatupa uniform akaondoka. Alice alipokuwa anasoma alikutanaga na kundi moja la wanawake watukutu wagomvi wa babe. Aliwakimbilia akatumia superpower zake kuwapiga, aliwavuruga, aliwatandika wote, wanawake wote waliwarusharusha huko kwa superpower, wakaruka ruka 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 kichizi. Baada ya kuwapiga wote akaenda kumwokoa mdogo wake. Kuna manzi akaja akamrukia akaanguka naye, wengine wote wakafuata juu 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 juu, wakawa wengi. Alice aliwarusha juu kama anapepeta mchele. Alice ni pisi fulani hivi aliyezaliwa na superpower. Mdogo wake akamrushia kopo la kinywaji kwa hasira. Alice akalidaka kwa kono lake la kushoto akakwepa kumiminikiwa na kinywaji. Mdogo wake akaanza kuwakimbia wahalifu, anamkimbilia dadake. Alice alikimbia, alimpiga bonge la teke binti aliyekuwa anamfuata mdogo wake kwa nyuma. Alice aliacha kazi kwenye kampuni inayomlipa mshahara mzuri ili aje kufanya kazi kwenye supermarket ya mshikaji anayempenda. Uhandsome wa Tom ulimchanganya Alice. Alice huwa anajipodoa sana ili amvutie Tom. Alice alivyoingia dukani akasikia harufu ya perfume. Tom akamwambia Alice ananunua perfume kwa ajili ya girlfriend wake. Sura ya Alice ilibadilika. Unaonekana una wivu.
Namwonea huruma sana girlfriend wako. Kwa kuwa unaonana na pisikali kama mimi kila siku, utaanza kunipenda, utamsahau girlfriend wako.
Tatizo lako unajikuta mzuri. Kwa taarifa yako, bebi wangu ni mzuri kuliko wewe. Fanya kazi, acha kuwaza mapenzi. Akaondoka kwa tabasamu pana. Baada ya Tom kuondoka, Alice akawaita marafiki zake waje walewe nje ya hii supermarket.
Mashosti, niwaambie nishamweka Tom kiganjani.
Tom, mfanyakazi wako na marafiki zake wanatupigia makelele. Tom akarudi hapa kwa hasira. Kwa kuwa Alice alikuwa amelewa, akajua Tom ameahirisha kukutana na mpenzi wake ili aje kukutana na Alice. Akamvuta kwa ajili ya kuja kumtambulisha kwa marafiki zake. Tom alitaka kufoka, Alice akawa amelala usingizi mkononi mwake.
Tom, unaonekana wewe ni kichwa panzi, huwezi kabisa kunywa pombe.
Tom alitaka kuonekana kichwa panzi, akaamua kufakamia pombe.
Unajua Alice alivyokukisi miaka 3 iliyopita, wewe ndio ulikuwa mwanaume wake wa kwanza kumkisi.
Tom alifurahi kusikia hivyo. Mara ghafla akapitiwa na usingizi, akailaza shingo nyuma ya kiti. Ghafla Alice akashtuka. Marafiki zake wakamwambia, tumemwambia Tom kila kitu kuhusu wewe. Alice akawa mind.
Ehe, mlivyomwambia kila kitu kuhusu mimi akasemaje?
Alipitiwa na usingizi kabla hajasema kitu chochote. Alice akamkokota Tom hadi kwenye chumba cha mapumziko. Akauangalia uhandsome wa Tom akajikuta anatabasamu peke yake. Akamwambia usiku mwema, ila anataka kuondoka akadaka mkono. Usiondoke. Alice akajua maneno ya marafiki zake yamefanya Tom aanze kumpenda. Nakupenda sana Amy.
Amy.
Alice akaanza kumpiga ngumi Tom kwa hasira. 1, 2, 3. Kabla hajaondoka akamuongeza nyingine ya mwisho. Kesho yake asubuhi Tom aliamka kichwa kikiwa kinamuuma kichizi. Hakujua kaumiaje usoni. Hakujua kuwa girlfriend wake aliona kila kitu kilichotokea jana usiku. Alice alikuja kuomba kazi hapa kwenye hii supermarket kwa makusudi ili awe karibu na Tom. Alikuwa anafanya kazi kwa furaha japo mshahara ni mdogo. Siku moja marafiki zake walimtumia video. Wakamwambia, Shosti, ukiona upumbavu anaofanya Tom utaacha kumpenda. Alice alipoplay video akamwona Tom anacheza kibatabata. Ujinga ujinga aliokuwa anaufanya Tom kwenye video ulisababisha Alice aendelee kumpenda zaidi. Alice akawa anacheza kama anavyocheza Tom kwenye video. Upande wa pili Tom anacheza cheza kwa furaha akiwa nyumbani kwake. Tom anapenda sana kucheza muziki kuondoa mawazo. Alice naye akawa anacheza staili kama za Tom akiwa kule supermarket. Wote wawili hawajui kucheza, wanarukaruka tu kama bisi kwenye kikaango. Mara wacheze staili za msimamizi wa kwenye chumba cha mtihani, mara waweke ishara za kichadema Chadema. CCM wakiwaona hawatapendezwa na hii video. Wakati Alice yuko busy anacheza, kuna wahalifu wanaingia supermarket. Madogo walidhani kwa kuwa Alice ni mwanamke wanaweza kumuibia kirahisi. Mmoja alisimama mbele ya Alice ili wengine wasionekane. Wengine wawili wakawa wanaiba vitu taratibu taratibu. Baada ya kuiba vitu vya kutosha wakaanza kuondoka mdogo mdogo. Rafiki wa Alice alifika hapo kwenye supermarket.
Shosti, nisaidie kuuza nikawashikishe adabu.
Alice aliwafuata wezi akiwa peke yake. Ondoka, tutaki kupiga wanawake.
Mimi napenda sana kupigana na wanaume, njoeni nionyeshe show. Nitawapiga hadi mtaanza kuvaa vijora.
Madogo wakacheka kwa dharau kisha wakainuka. Ndani ya sekunde 5 walichezea kichapo, wakapiga magoti wenyewe. Wakaanza kuita mvua. Alice akaondoka na vitu vyote walivyoiba. Alice alifanya mauzo ya supermarket yaongezeke mara 3. Tom akapata message wateja wamempigia kura Alice kama mfanyakazi bora wa mwezi. Kila mtu kwenye familia alifurahi. Alice alivyokuja kazini jioni, alikuta tangazo la kutafuta mfanyakazi limeondolewa. Tom akalichanachana tangazo mbele yake.
Hongera sana, sasa hivi umekuwa ni mfanyakazi wa kudumu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuchana tu karatasi inatosha? Hamna zawadi nyingine unataka kunipa labda?
Ndio, mimi naona inatosha. Kwani unataka kitu gani kingine?
Nipe zawadi ya kunibeba mgongoni kwako.
Siwezi nikakubeba mgongoni. Alice alimind. Baadaye Tom alimletea zawadi ya maua kama yote. Alice alikuwa anapenda sana maua rozi ya pinki. Alice alifurahi sana, aliamini kuwa maua haya ni ahadi ya upendo.
Ukinibeba mgongoni utakuwa umetisha.
Nikikubeba mgongoni nazunguka na wewe mara tatu tu. Alice akafurahi. Tom akambeba mgongoni wakati anazunguka naye anazunguka naye. Girlfriend wa Tom akaingia kwenye hii supermarket. Tom akaganda kwa mshtuko Alice akiwa mgongoni kwake. Girlfriend wa Tom alimind kichizi. Baby, hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Alice.
Mimi na mpenzi wako ni marafiki wa kawaida tu. Nimekuwa mfanyakazi bora wa mwezi ndio maana alinibeba kwa ajili ya kushangilia. Haina shida, nimekuelewa.
Amy alimwalika Alice kupata chakula cha jioni kwa ajili ya kusherehekea ufanyakazi bora wake. Lengo lake lilikuwa ni kumwaibisha Alice. Alimpa menu kwa makusudi Alice kwa sababu alikuwa anajua Alice hawezi kusoma kwa Kiingereza. Wakati Alice anatetemeka, Amy akawa anamwangalia kwa furaha. Alice alikuwa hajui hata jinsi ya kushika glasi ya champagne. Amy alikuwa anafurahi sana anavyomwona Alice anateseka. Wakati wanaondoka, Tom akapigiwa simu. Anatakiwa awahi haraka haraka supermarket kwa ajili ya kusign, kuna mzigo umeingia. Amy hakupenda namna ambavyo Tom anaongea na simu kwa sauti kama Msukuma. Akaenda kusimama pembeni ili watu wasijue kama ana mahusiano na mwanaume mshamba. Tom akajitolea kumpa lift Amy akakataa. Mike jamaa anayempenda Amy kwa muda mrefu akaja. Naenda nyumbani sasa hivi, vipi umekuja na ile gari yako?
Sijaja nayo, naomba lifti.
Tom aliumia sana kumwona girlfriend wake anamshobokea mtu mwingine. Siku zinapita, Alice anafanywa interview kama mfanyakazi bora wa mwezi. Kampuni inamlazimisha Tom kupiga picha na Alice kama sehemu ya promotion. Walipiga picha wengi, lakini vyombo vya habari vilicrop ile picha. Amy alivyoiona ile picha alimind. Usiku Tom alienda nyumbani kwa kina Amy kwa ajili ya kumwomba msamaha. Akamwona Mike amembeba Amy mgongoni na Amy ana furaha kichizi. Mike na Amy wakaingia ndani kwa pamoja. Nimekuwa na mahusiano na Amy kwa muda wa miaka 3, lakini hata siku moja hajawahi kuniruhusu niingie ndani kwake. Tom aliumia sana kuona Mike ana umuhimu kuliko yeye. Wakati Alice anatoa takataka nje, madogo aliyowachezea kichapo juzi kati wakamvamia, wakampiga na fimbo kichwani akazimia. Madogo alijua wamemuua, wakapaniki wakakimbia. Walikuwa wanaongea kwa sauti kuhusiana na tukio waliomfanyia Alice. Tom akasikia kila kitu na akawatambua. Alikimbia hadi supermarket akamkuta Alice amezimia, akamchukua akampeleka hospitali. Daktari akasema maumivu ya kichwa ya Alice ni ya kawaida sana, lakini kidole tumbo chake kinahitaji kufanyiwa upasuaji. Tom alijiuliza wamempiga kichwani, kwa nini afanyiwe upasuaji wa kidole tumbo? Baada ya kumalizana na Alice, Tom akapata muda wa kumtumia message Amy. Akamwelezea ukweli kuhusiana na ile picha. Amy hakujibu message ya Tom. Tom akaenda hadi kazini kwa Amy kwa ajili ya kuzungumza naye face to face. Kabla jamaa hajaongea neno lolote, Amy akamwambia nina haraka, akaondoka. Aliondoka kwa kutumia gari ya Mike. Tom akaona penzi lake liko hatarini. Akapanga kwenda kumfukuza kazi Alice. Alipokutana na Alice akabadilisha maamuzi. Akajiambia Alice hakuwa na kosa lolote. Mahusiano yake hayatakiwi kuwaumiza watu wengine. Upande wa pili, Mike aliendelea kumpetipeti Amy. Tajiri wa mtandaoni aligundua kuwa mtoto wake ana mahusiano na kijana maskini. Akaenda hadi kwenye supermarket ya Tom. Alipofika hapa store alinunua vitu kama vyote. Alimchagua Tom kwa makusudi amfikishie hivi vitu hadi nyumbani kwake. Alinunua vitu mida ya jioni ili mtoto wake akitoka kazini aonane ana kwa ana na Tom. Mama alimpa Tom pesa ya nyongeza ili amdhalilishe mbele ya mwanaye. Tom alitaka kukataa, akamwangalia girlfriend wake Amy, akachukua ile pesa akaondoka. Muda wote huu Amy hakuongea neno lolote. Baada ya Tom kuondoka, Amy akapiga simu kujitetea. Sasa hivi naendesha gari, siwezi nikaongea na simu. Tom aliumia kuona mpenzi wake amekaa kimya mbele ya mama yake. Tom alisimama juu ya daraja, akaanza kuwaza miaka yao mitatu ya mahusiano na Amy. Kila nikimwambia nataka kuonana na mama yake alikuwa analeta sababu. Nilikuwa najua yuko bize, kumbe anaona aibu kudeti na mtu maskini kama mimi. Amy alikuja supermarket.
Tom hayupo, yuko hospitali mwanangu.
Amy alienda hadi hospitali akamkuta Alice. Amy aliamini ujio wa Alice umekuja kuvuruga penzi lao. Alice ndo chanzo cha mahusiano yake yeye na Tom kuyumba.
Natumaini utaacha kuleta matatizo kwenye penzi letu. Pia natumaini utaacha kazi pale supermarket.
Alice alikuwa anampenda sana Tom. Hakutaka kabisa kuharibu mahusiano yake. Tom alipokuja kumtembelea Alice, Alice akasalimiana na Tom kisha akamwambia,
Asante kwa kuniamini na kufanya kazi na mimi. Kuanzia leo naacha kazi. Nakutakia kila la heri kwenye supermarket yako. Endelea kufanya kazi kwa bidii, meneja wangu.
Akatabasamu huku akiwa anaumia sana moyoni. Alice aliporuhusiwa kutoka hospitali alikuta watu kibao wanabeba vitu vyake. Mama mwenye nyumba amebadilisha mkataba wa upangaji. Mkataba wa mwaka umekuwa mkataba wa mwezi. Alice anatakiwa kuhama. Kupoteza kazi na nyumba kwa pamoja kulimfanya Alice achanganyikiwe sana. Akaenda kuishi kwa rafiki yake kwa muda. Tom alimtumia message akasema kuna kitu ulikisahau nimekuletea. Shuka, niko nje ya nyumba yako. Alice akavaa haraka haraka. Hakutaka Tom ajue amefukuzwa kwenye ile nyumba. Akakimbia hadi nje ya mlango. Kwa nini umeacha kazi ghafla?
Alice akakumbuka maneno ya Amy, akajifanya ameacha kazi kwa sababu anahitaji pesa nyingi zaidi. Siku moja Alice alipokuwa anarudi nyumbani kwa rafiki yake, akasikia babake anamwambia kuwa makini. Alice ana tabia chafu, ukiendeleza urafiki naye utaacha shule. Alice akaenda kuishi kwa mdogo wake anayeishi Uswazi kwenye chumba yenye choo cha kushare. Alipoamka asubuhi alikuta mdogo wake ameshasepa. Alikuwa amemwibia Alice hela zote. Mdogo wake ana ndoto za kuja kuwa msanii mkubwa. Muunganiko wa matukio ya kusikitisha ulimfanya Alice alie kwa uchungu. Mamake Tom alikuwa anakatiza kwenye korido, akamwona Alice analia kichizi. Akamuuliza Alice umepatwa na nini? Alice akapata mtu wa kumwelezea matatizo yake. Alilia sana. Alipokuwa amelazwa hospitali, mamake Tom alikuwa anajitolea kumuosha nywele. Alice alianza kuenjoy tena upendo wa mama baada ya kuukosa kwa muda mrefu. Mama Tom akamwomba Alice akaishi kwake. Usiku Tom akiwa na usingizi, alimuona mwanamke akiwa amevaa gauni jeupe. Alishtuka, alipiga makelele, alijua ameona mzimu. Alipoiona sura ya Alice, alimvuta mashavu kwa kono lake la kulia na kushoto ili ahakikishe kama ni mtu kweli. Tom aliendeleza mahusiano na Amy. Aliamini akifanya kazi kwa bidii wazazi wa Amy watamkubali. Siku ya maadhimisho ya miaka 3 ya penzi lao, Tom alimwalika Amy kwenye tamasha. Amy alikosa raha kwa sababu Mike pia amemwalika kwenye hilo hilo tamasha. Mike ni mwanaume anayeendana naye zaidi kuliko Tom. Make Amy anampenda sana Mike. Amy alishindwa kukataa moja kwa moja, akakubaliana na ombi la Tom.
Tom, nimebanwa sana na kazi hapa ofisini, siwezi nikaenda kwenye tamasha.
Haina shida, utaenda siku nyingine. Kazi njema. Tom alijisikia mpweke kichizi akiwa katikati ya tamasha. Hakujua kuwa Amy na Mike walikuwa wamekaa kwenye siti za nyuma yake. Kesho yake Tom akasikia kuna tamasha jingine, akamwalika tena Amy. Kwa kuwa Amy alikuwa tayari ameshaiona hii show, hakuvutiwa nayo hata kidogo. Tom akajua siti za nyuma zimesababisha mpenzi wake asiwe na furaha. Baada ya show, Tom akamwambia Amy ana tiketi kwa ajili ya kumuona director. Akamvuta Amy kwa ajili ya kupiga picha. Amy anamfahamu director. Ili asionekane yuko na Tom, akavaa kinyago wakati wa kupiga picha. Mike aliona kila kitu. Baada ya kupiga picha, Tom alitaka waongozane pamoja. Twende tukale.
Kichwa kinaniuma na wewe nyumbani.
Akaingia kwenye gari akaondoka. Tom akajiuliza kwa nini mahusiano yao yamekuwa ya ajabu ajabu kiasi hiki. Akiwa kwenye gari, Amy alikuwa anaiangalia ile picha. Akakumbuka namna mamake anavyomkataza kuwa na Tom. Akaanza kuhisi mamake yuko sawa. Amy akaamua kuja baa kupunguza mawazo. Tom akapiga ili ajue kama amefika salama, simu haikupokelewa. Amy alikuwa amelewa kichizi, akaanza kupeana denda na Mike. Tom akajua mamake Amy ndo anayeharibu mahusiano yao. Mama, mimi nampenda sana mwanao, nitapambana kutafuta pesa niwe mwanaume wa hadhi yake, naomba uniruhusu niwe naye. Mama yake Amy akakubali. Baada ya Tom kuondoka, aliipeleleza familia nzima ya Tom. Akagundua mama yake Tom anafanya kazi kwenye shirika la bima. Akamkaribisha nyumbani kwake kwa makusudi kwa ajili ya kusaini project fulani hivi. Alipojua babake Tom hana ajira, akamtuma mfanyakazi wake amwajiri kama dereva wa familia. Amy akamwalika Tom kwenye mgahawa, akapasua tambi ya kupima katikati kama ishara ya kuvunjika kwa mahusiano yao.
Tom, nenda kaanzishe mahusiano na mtu wa hadhi yako. Sidhani kama mimi ni mtu sahihi kwako.
Akapanda gari ya Mike akaondoka. Kesho yake Tom akiwa na maumivu ya kuachwa, jamaa alikuwa anafanya kazi na Tom zamani akamwambia, unajua Amy ni mtoto wa mkurugenzi wa ile kampuni. Mike aliachaga kazi kwa sababu ya makosa ya Amy. Tom alikuwa anahofia Amy atafukuzwa kazi, akayachukua makosa ya Amy. Akaenda hadi nyumbani kwa kina Amy kwa ajili ya kujua ukweli wote. Hakuamini alichokiona mbele ya macho yake. Alimuona babake anakimbia kimbia amebeba mizigo ya mamake Amy. Babake alipomwona Tom akagundua kuna kitu kinaendelea. Akawa anajichekesha chekesha kiaibu. Mamake Tom alikuwa amejificha sehemu, akaona kila kinachoendelea. Akaanza kuelewa kwa nini yeye na mume wake wamepata kazi ghafla. Tom aliishiwa pawa, akatoka na machozi akaondoka. Akaenda kukaa zake bichi peke yake. Akakumbuka jinsi ambavyo yeye na Amy walikuwa na discuss hadi shule watakazowapeleka watoto wao. Tom alikuwa na mawazo sana. Alikaa ufukweni peke yake kuanzia mchana hadi usiku. Ghafla Alice akajitokeza akiwa anachezea chezea mioto mioto. Tom alikuwa amelewa kichizi. Akashika shavu la Alice la kushoto akavuta. Akashika la kulia. Akaanza kuichezea chezea sura buju buju buju. Alice hakusema chochote, alikuwa anamsikiza Tom akilalamika. Tom aliwafaidisha sana TBL kunywa pombe nyingi sana. Alice alimbeba Tom mgongoni hadi nyumbani. Baada ya Tom kulala, Alice akaanza kutoa siri zake.
Tom, mimi nimekuwa nikikupenda kutoka utotoni. Nimekupenda kwa zaidi ya miaka 10. Baada ya kupotezana kwa muda mrefu nikakuona kwenye supermarket. Kutoka siku hiyo nilikuwa napita hapa supermarket kila siku. Nilikuwa nakuja hata kukiwa na mvua na mwamvuli ili tu nikuone. Furaha yangu ilikuwa ni kuiona sura yako.
Wakati Tom na Alice wakipata selfie, Amy akaingia kwa ajili ya kuja kumpa kazi Tom.
Kuna deal limejitokeza kwa ajili ya kushoot video.
Baada ya kumalizia kumwelezea kuhusu dili, Amy aliondoka kutaka kabisa kupiga story nyingine. Siku ya kushuti iliyotangazwa ikafika. Amy na Tom walisalimiana kama wajuani. Wakati wa kushuti, Alice na Tom walipendezana kichizi. Amy alipata wivu. Katikati ya kushuti, bosi wa zamani wa Tom akaanza kumfokea Tom. Amy akamwambia Tom aombe msamaha kwa huyu bosi. Tom akataka kuomba msamaha, Alice akamvuta akamkataza.
Usiombe msamaha kwa kosa ambalo hujalifanya.
Baada ya kazi kuisha, Amy akapiga simu. Akawa analalamika kuwa haya mazingira ya uswazi hayaendani na yeye.
Mamake Tom alisikia kila kitu akamind. Usidharau watu kwenye maisha, kuna kupanda na kushuka. Bi mkubwa wake Tom akaondoka kwa hasira. Tangazo lililoshuti likaenda viral. Mauzo ya kampuni la Tambi yakaongezeka. Wafanyakazi wakampongeza Amy kwa kuleta idea ya kijinius. Wakati wa kusifia tangazo, bosi akatoa siri ya miaka 10 iliyopita kwa bahati mbaya. Ili jamaa kwenye tangazo niliboya kweli, lilikubali kufukuzwa kazi kwa sababu ya demu.
Unasema jamaa alikubali kufukuzwa kazi kwa sababu ya demu? Demu gani?
Jamaa akamwelezea Amy kila kitu, kwamba miaka 10 iliyopita Tom alikubali kufukuzwa kazi kwa makosa aliyofanya Amy kazini. Amy alijisikia vibaya sana kumkataa mshikaji. Miaka kadhaa iliyopita jamaa alifukuzwa kazi kwa kosa la mpenzi wake. Miaka kadhaa mbele girlfriend wake akamwacha. Alidai hana mbele wala nyuma. Amy alipojua ukweli wote alijutia sana maamuzi yake. Amy alikuja hadi hapa supermarket kumwomba Tom msamaha. Tom akagoma kumsamehe, akamwambia tayari amesha move on. Akamwacha Amy amesimama. Siku moja Amy alimpelekea bosi wake wazo.
Ili kampuni yetu ipendwe na kila mtu huko nje, mchague Tom kama mkuu wa supermarket zote hapa jijini.
Bosi akakubali. Amy akaenda kumpa Tom habari njema.
Bosi anataka uwe mkuu wa supermarket zote.
Mwambie bosi wako hiyo kazi mimi siiwezi, sina experience ya kuwa mkuu. Naomba uondoke, Alice asije akakukuta akafikiria vibaya. Anakuja sasa hivi. Amy akaondoka kwa hasira. Amy akaenda kusimama nje ya nyumba ya kina Tom. Mama yake Tom alikuwa anarudi kutoka kwenye mihangaiko yake. Akaenda kusalimiana na mama yake Tom.
Wewe mtoto, sitaki hata kukuona hapa. Mama, naomba ongee na mwanao. Amepewa ofa ambayo itamnufaisha kiuchumi lakini anaikataa.
Anakataa fursa?
Ndiyo mama, bosi anataka kumpandisha cheo. Unataka kuniambia hicho cheo kinakuja na ongezeko la mshahara mamilioni? Ndiyo mama, ikiwemo na bima. Akirudi nitajaribu kuongea naye lakini siwezi nikamlazimisha maana yule mtoto ni pasua kichwa.
Alice akatoka nje ya nyumba. Mama yake Tom akamchangamkia kichi. Akamuonesha Alice upendo wa hali ya juu sana. Alikuwa anampenda Alice kama mtoto wake. Amy alipata wivu, alitabasamu kwa maumivu makubwa. Baada ya mamake Tom kuingia ndani, waliangaliana kwa uadui mkubwa.
Si ushaongea na mama, ungeondoka, unasubiri nini? Si hofu kuhusu mimi. Sikofi kwa lolote, ngoja niwahi zangu kazini. Pendra.
Kila mtu akanyoka na njia yake. Baada ya kikao kizito na mamake na kumlazimisha, Tom aliamua kuja kwenye hii kampuni kuanza kazi. Amy alifurahi sana kumuona Tom amekuja kwenye hii kampuni. Alitamani sana yeye na Tom warudiane. Baada ya kazi, Tom alinunua maua kama yote kwa ajili ya kumpelekea Alice. Akafungua mlango wa supermarket kwa furaha. Upande wa pili, wakati Amy anarudi nyumbani, akakumbuka namna ambavyo Tom alikuwa anamjali, alivyokuwa anamdekeza, lakini sasa hivi wamekuwa ni maadui wakubwa sana. Alivutiwa sana na speech ya Tom kazini leo, akamwambia dereva ageuze gari waende hadi pale supermarket. Alikuwa anatarajia kurudiana na Tom. Akashuka kwenye gari haraka haraka, ile anageuka kupitia kioo cha supermarket akamwona Tom anampa maua kama yote Alice kwa tabasamu pana na bashasha tele. Alice aliumia sana. Akaona mikono yao inashikana, wanaangaliana kwa mahaba mazito. Alishindwa kuvumilia kuangalia penzi jipya, akaingia kwenye gari akarudi kwao.
Mama, niko tayari kufanya kitu chochote kumpata Tom wangu.
Kesho yake Tom akiwa kazini, Amy akajipangia kazi moja na Tom. Wakaongozana hadi kwenye supermarket ya mzee mmoja hivi. Mzee alikataa kuwapokea. Siwatambui, ondokeni, ondokeni, ondokeni. Wakati mzee anawasukuma waondoke, Amy akajikwaa anataka kuanguka, jamaa akamsimamisha sawa sawa, alafu yeye akadondoka hivi. Akadondokea kono lake la kulia akaumia. Alice alikuwa ametoka kufanya mtihani, akasikia taarifa akakimbia moja kwa moja hospitali. Alipoingia wodini alimkuta Amy amesimama pembeni ya mshikaji. Akaingia kwa spidi akatoa mkono wa Amy akamsukumia mbali.
Kwa taarifa yako, Tom ameumia akiwa ananiokoa mimi.
Tom akazinduka kutoka usingizini, akaanza kuongea na Alice kwa furaha. Akainua sura akamwona Amy, akamsalimia kama mtu wa kawaida, akarudi kuongea na Alice. Amy akajihisi hahitajiki, akajishtukia akaondoka. Alipofika mlangoni, mazungumzo ya furaha ya Tom na Alice yalimuumiza, akajifanya hajasikia chochote akaondoka. Leo Amy ameleta mkataba mpya kwenye hii supermarket. Akasema kwa kuwa Tom atakuwa na kazi nyingi sana kule makao makuu, hatakuwa meneja tena hapa. Kampuni imeamua kubadilisha mfumo wa hii supermarket. Watamleta hapa meneja mpya, Alice atakuwa meneja msaidizi. Mipango yote hii ilikuwa imepangwa na mwanadada Amy. Amy anajifanya kama anamsaidia Tom. Kumbe lengo lake halisi ni kuhakikisha Tom na Alice wanaachana. Niambie bosi, unataka nikienda pale nifanyaje?
Fanya chochote unachoweza. Hakikisha Alice anafukuzwa kazi. Baada ya hapo nitakurudisha makao makuu.
Tom anapigiwa simu ya ghafla anaondoka. Amy akamsifia Tom kwa kuwa mchapakazi, mamake Tom akafurahi sana. Baadaye akajipendekeza kwa kumpa zawadi ya mkoba wa bei ya juu sana mamake Tom. Alice alijisikia vibaya kwa kuwa hana uwezo wa kumnunulia mama mkwe wake mkoba wa bei. Aliamua kutoka nje ya supermarket. Amy akamfuata nyuma, akaanza kumuongelesha kwa kejeli na dharau.
Nakushukuru sana kwa kunishikia Tom kwa muda. Nilimzoea sana Tom nikasahau thamani yake. Ujio wako hapa kwenye hii supermarket umenifanya nitambue thamani ya Tom tena. Ina maana hujui kuwa Tom amesha move on, umeshachelewa. Wahenga wanasema umuhimu wa mtu huonekana baada ya kumpoteza.
Amy akapita mbele ya Alice.
Amy akaanzisha utaratibu wa kumchukua mamake Tom kila siku usiku anaenda kupata naye chakula cha pamoja. Leo Amy amemleta mamake Tom nyumbani akiwa amelewa chakari. Bi mkubwa akamkumbatia Amy.
Mwanangu Tom, hakikisha unamuoa huyu mwanamke.
Alice aliumia sana kusikia hayo maneno. Tom akamsindikiza Amy. Bi mkubwa alikuwa amelewa, akazani Alice ndo Amy.
Amy wangu, wewe ndo unaendana na Tom.
Alice aliumia kichizi. Kesho yake Tom akaanza kubishana na mama yake. Tom akawa anamtuhumu mama yake kuwa amenunulika na vizawadi anavyopewa na Amy.
Usinipandishie sauti wewe mtoto wangu kutikania. Amy ndo ubavu wako wa kushoto. Kwenye haya maisha hutakuja kupata mwanamke anayekujali kama Amy. Rudiana naye haraka kabla hujampoteza.
Kamwe sitarudiana na Amy. Mwanamke pekee ninayempenda ni Alice mama. Alice alishuhudia magombezano ya mama na mtoto wake, hakujua afanye nini. Alikosa cha kuongea. Usiku Tom alimwalika Amy kwenye mgahawa akampa makavu live. Naomba uache kupoteza muda na hela zako kumlaghai mama yangu. Mimi na wewe hatutarudiana kamwe. Mimi nisha move on, naomba uniache. Amy alimwangalia mshikaji kwa jicho la uasherati. Aligundua kwamba mshikaji amebadilika sana. Usiku Alice alienda kazini kama kawaida. Akakuta meneja mpya aliyechaguliwa na kampuni ameanza kazi. Akagundua kuwa meneja mpya alikuwa anafanya kazi zamani na Tom. Meneja mpya alikuja na msaidizi wake katili. Msaidizi mpya alianza kuonyesha chuki siku ya kwanza. Wakati wa kusalimiana mikono, alijaribu kuuminya mkono wa Alice kwa nguvu akidhani atamkomoa. Alice akauminya mkono wake kwa nguvu zaidi. Alipiga kelele ya kusikia maumivu. Aliamini physically kama Alice hawezi kuwa na nguvu. Sijapenda mpangilio wa bidhaa humu ndani, naomba upange kila kitu upya, upange vizuri sawa? Alice alikubali kufuata maelezo ya meneja, hakutaka matatizo na mtu. Alienda kwenye chumba cha mapumziko akakumbuka alivyokuwa anaishi vizuri na Tom. Akakumbuka jinsi yeye na Tom walivyokuwa wanashikana shikana kazini. Akakumbuka alivyompiga ngumi Tom, jinsi Tom alivyokuwa anambembeleza akiwa analia. Hiki chumba kilikuwa na kumbukumbu zao za furaha. Sasa hivi kila kitu kimekuwa shagalabagala, enjoy tena tabasamu la Tom. Alice alirudi home akiwa amechoka sana. Alimkuta mamake Tom amelala kinyonge. Akasogea kumfariji.
Maisha yangu yote mwanangu nimeishi kimaskini. Sitaki mwanangu Tom pia awe na umaskini kama wa mimi mama yake.
Alice alijua mamake Tom anataka mwanaye aoe tajiri. Wakati Tom na Alice wanakula, Alice alimwambia Tom akamwombe msamaha mama yake. Siwezi kuomba msamaha bila kosa katika haya maisha. Baada ya Alice kuona msimamo wa Tom, aliamua kuja na wazo. Ili Tom awe na maisha mazuri, Alice aliamua kuondoka. Alitoroka usiku mdogo mdogo akiwa na begi lake kubwa lililojaza kila kitu. Akaangalia mazingira ya hii nyumba kwa mara ya mwisho kuyaaga. Hii nyumba ilimpokea alipokuwa anapitia kipindi kigumu. Akapita chumbani kwa Tom, akamwangalia Tom akiwa amelala.
Asante kwa kila kitu meneja wangu Tom.
Mtoto akalia machozi yenye mchanganyiko wa furaha na huzuni. Alice aliondoka ili boyfriend wake amuoe mtoto wa kitajiri. Kitandani aliacha zawadi, pia aliacha barua. Tom akampigia simu Alice kwa kono lake la kulia. Alice hakupokea. Alienda kuripoti polisi, polisi wakamfukuza kwa sababu masaa 48 bado hajapita. Alipita karibu na supermarket yao. Ubongo wake ukaanza kuplay video za Alice akiwa hapo supermarket ana furaha. Usiku alikuwa anakula tambi za kupima peke yake. Alikuwa anatafuna lakini hasikii ladha yoyote ya chakula bila Alice. Upande wa pili, Alice alipata kazi kwenye shamba la maua kijijini. Usiku Alice alikuta kuna madogo anamzingua mtoto wa bosi wake. Akawafuata wale madogo, akawachezeshea kichapo kichapo. Baada ya kumrudishia hela mtoto wa bosi hakuwa na shukurani. Kwa nini umenisaidia sasa utaniona mimi mzembe nasaidiwa na demu? Kesho yake Mahua alikuja kumtambulisha girlfriend wake nyumbani kwao. Girlfriend wake alikuwa ni rafiki wa karibu na Alice. Rasta na Anna walikuwa wanachukiana sana wakaishia kupendana. Mjini hakuna aliyekuwa anajua kwamba huyu Rasta anatokea kwenye familia ya kitajiri sana huko kijijini. Familia yake inamiliki mashamba kibao, kuna muda wanatumia helikopta kumwagilia mazao. Anna aliyeshangaa maisha ya Rasta. Walipofika hapa kijijini wakagundua kuwa Alice anafanya kazi kwenye shamba la maua. Wakampigia simu Tom. Tom akapanda ndinga akaendesha haraka. Baada ya masaa kadhaa Tom alifika hapa kijijini. Alice alimwangalia Tom kwa mshangao mkubwa sana.
Meneja, umekuja kufanya nini hapa?
Kwa hiyo ukajiona mjanja. Ukajua ukija huku mimi nitashindwa kukupata ukijificha huku. Alice, kwa nini ulinidanganya wewe mwanamke? Mimi na wewe hatuwezi tukaachana kirahisi rahisi. Kuanzia leo hii sitaruhusu upotee mbele ya macho yangu. Tom alikuwa na mengi sana ya kuongea. Wahalifu waliochezeshiwa kichapo na Alice jana usiku wakaja. Tom akapiga hatua kadhaa kuwafuata wahalifu. Alimwambia Alice atulie, anataka kumuonyesha upande wake wa pili. Mshikaji alirusha ngumi, Tom akakwepa. Akamsindikiza na bonge la teke, Tom down. Alice alikasirika kinoma. Akatumia taulo lake kuwachezeshea kichapo. Ndani ya sekunde 15 tu washikaji walipoteana wakakimbia. Akamtikisa Tom, Tom akashtuka akainuka. Wako wapi? Wako wapi niwaoneshe? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi niwaoneshe show? Wako wapi?
Wanakuogopa sana Jet Li, wamekimbia.
Mimi sio wa kawaida, watu wengi sana nikipiga nao wanakimbia. Tom akaamua kuheshimu maamuzi ya Alice ya kuwa mbali naye. Kabla hajaondoka akamkumbusha kitu. Sema Alice, umebadilika sana, tulipokuwa wadogo ulikuwa na mashavu kama paka la hoteli. Endelea kupambana na ukulima wa maua na kutakia maisha mema.
Alice alifurahi sana kujua Tom anakumbuka enzi walizokuwa wanacheza kombolela walivyokuwa utotoni. Tom alimpa Amy barua ya kuacha kazi. Alimshukuru kwa kila kitu, akamwambia anataka kuanza maisha mapya. Amy alijaribu kumbembeleza asiache kazi. Tom akakataa. Amy akaamini kwamba ameshampoteza mshikaji forever. Aliamini hata kuja kupata mwanaume kama Tom. Amy akaenda kula monde akiwa na mama yake.
Mama, naomba uniruhusu niende nikafanye kazi nchi za nje.
Mama yake alikataa, lakini Amy alimwambia kuwa ameshafanya maamuzi. Mama yake Amy aliomba kukaa kikao na mama yake Tom. Waliongea kwa muda mrefu sana. Mama Tom akagundua kwamba Tom amewahi kuacha kazi kwa makosa ya Amy. Akakumbuka jinsi alivyomlazimisha mwanaye Tom kuoana na Amy. Alijisikia vibaya sana. Akaamua kumchana makavu mamake Amy.
We mama, ukome na ujiheshimu. Usidhani kwa sababu una pesa ndio utamwendesha kila mtu bagwitu. Mimi sina pesa kama wewe, lakini najiheshimu, nachunga kauli zangu, naishi vizuri na watu. Naondoka sasa hivi. Na kwa kuonesha kwamba na mimi mara moja moja huwa nakuwa na hela. Nalipia vinywaji vyote viwili kwa jeuri. 20,000 hii hapa. Keep change, kaa nayo na change. Soka hapo hapo.
Tom alivyorudi nyumbani akaipa familia yake zawadi ambazo Alice aliziacha. Wazazi walifurahi sana. Tom akamwambia kwamba Alice amemwacha. Ameniacha kwa kuwa hakutaka niishi maisha magumu mbeleni. Mamake Tom akaanza kujutia maneno ambayo alikuwa anamwambia Alice. Hakutegemea kama kauli zake zingemuumiza Alice kiasi hiki.
Wakati nalalamika pale kitandani usiku ule, sikujua kabisa kama katoto ka watu kanaumia.
Mimi sitaki kuishi maisha ya kitajiri, na ndoto ya kuishi maisha ya kawaida kama nyinyi wazazi wangu. Cha msingi niwe na furaha na mke wangu. Upande wa pili, Alice anapokea taarifa kuwa amefaulu mitihani yake. Anaruka kwa furaha.
Sema kwa bahati mbaya, niliandika anwani ya kina Tom. Barua ya matokeo yangu itatumwa nyumbani kwa kina Tom.
Alienda usiku nyumbani kwa kina Tom kutafuta barua yake. Wakati anatafuta barua yake akawasikia wazazi wa Tom wanaongea.
Unajua kwa mwanao Tom ameacha kazi saizi ni jobless.
Alice alishangaa kwa bahati mbaya. Ili anataka kukimbia mamake Tom akamdaka.
We mtoto, una matatizo gani?
Mvua ya machozi ikaanza kunyesha. Alice alivyoondoka, Tom alirudi kufanya kazi pale kwenye ile supermarket. Alianza kufanya kazi kupita kiasi ili kupoteza mawazo. Baada ya kuto kulala kwa siku 3 mfululizo akapitiwa na usingizi. Mtoto mzuri Alice akiwa na unywele uliomwagika mabegani unacheza cheza kwa upepo. Akaingia hadi ndani ya supermarket. Akagonga meza, Tom akashtuka. Ni kweli unaota? Alice akamfinya mashavu. Tom naye akarudisha akafinya mashavu. Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana? Unajua mwenzako nimekumisi sana mimi. Hata mimi nimekumisi huko. Kila siku mwenzako nakuwaza, kila kitu ndani ya hii supermarket kinanisemesha kuhusu wewe. Maua yote kule kwenye bustani alikuwa analazimisha mimi nirudiane na wewe. Rasta Maua alitengenezea animation ya series story ya Tom na Alice. Anatarajia kuizindua hivi karibuni. Kuanzia siku hiyo Tom na Alice walipendana sana na walikuwa wanaongozana kila wanakoenda. Ah, cheki walivyopendezana jamani. Abujubuju agrrr. Wale watu wa huyu kaka mimi namjua, amalizagi story, msijisumbue kucomment. Mpo wapi? Mbona imeisha hii story? Mpo wapi mahater? Kabla hujaondoka hapo chini kuna story nyingine inayohusu mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akaamua kumtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, zina part 2 wala nini, na story zote ambazo nimewahi kuziposti hapa zitakuja na part 2 zake. Jamani, amini kwamba naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ. Niambie ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili, nitapita nayo hapo chini. Pia toa maoni yako, ni nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha hii page yetu. Kumbuka FredFlix TZ ni page yako pia, yani wewe ndo bosi, wewe ndo ambaye unaamua iende direction ipi. Na muombea aliyekupa password za wifi asibadilishe ili uendelee kuwa online daima. Pia naombea simu yako iwe na chaji muda wote, au kitaa unachokaa kisiwe na matatizo ya kukatwakatwa kwa umeme, ili uendelee kuenjoy mavitu mengi mazuri matamu sweet kutoka HAPA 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 FredFlix TZ. Shukran.